Kwetu Temeke. Oh.
Kwa hiyo uliona ukija hivi kwa unyonge ndio iwe nini? Ndio nitakuruhusu urudi hapa nyumbani kwangu? Kama ni mbuzi wewe si ulijiona beberu? Eh? Fanya uondoke. Ulichokikaanga ndio ule mwenyewe.
Naomba unipe nafasi walau kidogo, tukae tuzungumze mimi na wewe. Najua nimekukosea sana ndugu yangu, hata pale nilivyokukimbia pia nilikukosea. Naomba tukae tuyazungumze yaishe.
Hilo kwangu halina maana kwa sababu nishajua kilichokuleta. Wewe sinaviweza, hapa kwangu umevishindwa. Yaani nyumba ya babangu mwenyewe mzazi inataka kunitoa roho. Tena unashirikiana wewe na shangazi yako. Sasa kampe taarifa. Huu ni muhimili mkuu au teguki kwa ngwala.
Achana na hayo mambo, ujue mimi ni ndugu yako tena wa damu. Naomba nipe nafasi nisikilize tu, yaongee tu, yamalize Posa.
Hapa akizungumziki chochote. Yaani wewe ukitaka kunifanya mimi kitaila, medulla oblongata yangu uigeuze. Ah, shoga yangu hiyo umenoa. Fanya uondoke hapa usiniletee kutwe. Sasa ngoja nikuonyeshe. Haya, wasalimie.
Ujue mimi ndugu yako na unajua kabisa hapa Dar es Salaam sina ndugu yoyote zaidi yako. Kwani unanifanyia hivyo? Hebu nisamee basi mdogo wangu.
Wewe fanya uondoke. Nitakupelekea mijiwe sasa hivi mwana haramu wewe. Ndio maana umezaliwa nje ya ndoa. Nyo. Wewe na mama kote makahaba mnavamia nyumba za watu.
Oh, yapo akikuona mwana amekosa kazi, ila wa mwenzake wa jirani amepata, basi hustando zinaanza minuno, yani kila siku utapewa miguno, ukipita njiani yani umo, yani da nakosa raha maisha yetu ya mizozo mizozo, kila nikipita mizozo naona kero. Ah.
Mjumbe, mimi nilishakuuliza ili jambo Posa analijua.
Jambo gani tena?
Kwani wewe mimi umenipa jambo gani? Au ulitaka mpaka mimi linifike au linikute ndo uingilie kati? Kwa dalili ninazoziona Posa ile nyumba hajui kama inauzwa. Na mimi sijawahi kufeli kwenye majambo yangu.
Yaani kwa hili umefeli mazima. Tena unafeli mchana kweupe. Sasa hivi nimejipanga nganganga. Nyinyi mnanichukulia mimi kiwepesi? Kuna hata mtu mmoja kati yenu alioniletea pale kipande cha tofali? Eh? Sasa nisikilizeni. Pale nyumba haiuzwi. Sawa? Na nishamwambia yule kolo mwenzenu pale ame na nimemhamisha. Shenzi type.
Posa, mbona unakuja na maneno machafu machafu?
He, machafu yatakuwa haya. Haya masafi kama shati la shule. Kikubwa tu mimi ujumbe wangu umefika, sasa wapeni taarifa na wenzenu huko. Mchawi kuota tu. Mwenye nyumba nimerudi tena niko rere.
Sina haja ya kuongeza. Ile nyumba haiuzwi baba. Upo? Upo nyonyo? Hi? We Kizibo. Haya, hapo shavuni umefanya nini? Au ushaanza michezo yako kubindika sarakasi wewe umeanza umeshajitonesha hapo. Ha? Sasa mbona uongei? Somo, mbona usemi? Ukorofi huo. Mjumbe, au umefungua dispensary humo ndani?
Yule bwana alipata na tatizo kidogo, kwa hiyo aliomba apumzike. Alafu swala lako la kuniita mimi nyonyo, ninachokwambia ipo siku nitakunyonya kweli.
Tutakuja kunyonyana.
Tutanyonyana? Sasa tutaonyeshana utemi, mimi na nani ataweza atoai kumnyonya mwenzie.
Tuachane na hayo. Kuhusu swala ya ile nyumba mimi nimeshajitoa. Kwa sababu sitaki tuje kutupiana majini yasiyokuwa na sababu ya kimsingi kwetu akanisahau. Nadhani maneno ya Posa wewe mwenyewe umeyasikia au hayajakuingia vizuri. Tuachane na swala la wewe kunitaka kuninyonya mimi. Yamekuingia vizuri yale maneno ya Posa?
Yule mtoto mdogo tu. Acha mimi nilifuatilie, nitakupa jibu.
Wewe. Shauri zako.
Kinu ndugu yangu, yani hapa moyo wangu bado umepoa.
Nimepata pesa ya marejesho. Sasa kilichonileta hapa kwako, nimekuja kukuachia wewe unipelekee, maana muda umeenda sana. Na wale kama unavyowajua, nikisema niende mimi, maneno maneno yatakuwa mengi.
Mama Kase, mimi mwenyewe nimemwagiza mtu huko anipelekee. Leo hata sikutaka kwenda. Ila kwa udugu wangu, usijali, nipe mimi mzigo nitaufikisha.
Hayo sasa ndo maneno. Yaani ukisikia udugu ndo huo. Maana si kwa kuchelewa huko.
Na ya soda ipo?
We, ya soda wiki ijayo. Mwanzo hapa nina kipengele cha umeme. Yaani hapa nikitoka hapa lesi tena kwenda kusaka hela umeme.
Haya, usijali itafika.
Sasa cha kufanya, wape simu yao. Jambo litakuwa kubwa na wataendelea kukufuatilia.
Kikubwa ninachokihitaji ni pesa yangu. Sawa, mimi siwezi kudhulumiwa kizembe. Na ndio maana niliamua kuondoka na simu yao.
Kama maamuzi yako ndo hayo, sawa. Mimi ninakupa ushauri tu. Na kama siku nyingine majibu yako, basi usinifuate mimi.
Basi poa.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da, oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye.
Na viwe vipi, mbona na mabegi namna hiyo?
Posa amenifukuza na hataki kusikia la mtu yoyote, na kashajua kila kitu kuhusu uuzaji wa nyumba.
Taarifa hiyo mimi imenifikia. Sasa unaelekea kwa shangazi yako au vipi?
Unavyoniona hapa, huu mguu ni wa kwako. Nilikuwa nahitaji hifadhi hata siku mbili tatu, halafu nitajua nini cha kufanya.
Jambo hilo ni gumu kwa sababu jambo lako bado la moto, watu watanielewa vibaya. Ila mimi na wazo sasa, sijui kama litafaa.
Jambo gani?
Nikutafutie chumba au nikukodie guest katika siku hizo mbili ambazo ulizozungumza. Wakati huo natafuta njia nzuri ya kurudi pale, maana ile nyumba inakuhusu.
Nitarudije pale wakati nimefukuzwa?
Inatakiwa busara itumike sana na kujifanya wewe mjinga ili jambo lako litimie kwa baadaye. Nje ya hapo mtatupiana majini kwa nyumba ya ulisi, kwa sababu Posa ana maneno yake anayosema uchawi kuota. Sasa sijui ana maana gani.
Sawa, nimekuelewa.
Majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da, oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye.
Kase kase nkorora, kase kase we mkorora.
Hivi we mshenzi hujakoma wewe? Kinachokufanya mfuatefate mwanangu kitu gani? Kitu gani kinakuleta hapa kwangu? Wewe hujakoma na wala hujajifunza eh?
Unajua wewe ukuelewa. Sawa. Mwenyekiti alisema niwe ninaleta matunda na matunda yenyewe ndiyo haya. Kama kuna damu au vitamini imepungua, haya ndiyo matunda yenyewe. Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi? Kujali afya ya mama.
Na kama ungekuwa mletaji wa matunda basi ungenisubiri mwenyewe nipo. Umenivizia nimeshatoka ndo unajileta kwa to zako. Mshenzi mkubwa wewe. Wewe hujakoma. Sasa safari hii sikupeleki serikali za mitaa. Sasa hivi mimi wewe moja kwa moja mpaka kituo cha polisi, mshenzi mkubwa wewe. Nyo.
Tusifikie huko sasa.
Alafu wewe usichokijua, mapenzi yana nguvu kama Samson na Delila. Kwa hiyo mimi na mwanao hatuna utofauti na Samson na Delila, na ndio maana mapenzi yetu yako shata shata. Kuna vitu vingine kidogo unatakiwa upunguze. Alafu kama hela yako mimi nimeshakulipa yote, sidaiwi. Sina deni zaidi ya haya matunda ninayoyaleta kwa sababu ya afya ya mtoto.
Tena we koma, hayo matunda yako hapa kwangu siyataki, ondoa kwato zako. Toka nyumbani kwangu. Nyo. Liangalie, wewe hujaaziniwa wewe. Minywele yako.
Ila wa mwenzake wa jirani amepata, basi hustando zinaanza minuno. Yani kila siku utapewa miguno, ukipita njiani yani umo, yani da nakosa raha. Maisha yetu ya mizozo mizozo.
Yaani kuwanyamazia watu wote waliohusika kwenye tukio nilofanyiwa hilo kwangu mimi ni gumu.
Tatizo lako mazoezi unafanya mechi. Jambo limeshaisha, kwa nini usiachane nalo? Isitoshe hali yako ishatengemaa. Na kuhusu swala la wewe na Naviwe, mtazungumza.
Kuachana nalo mimi ndo siwezi. Katika haya maisha unaambiwa bora uzuie uadui ukiwa mdogo kuliko kuuacha ukomae. Hapa tukikubwa tuzungumze kwangu mimi na wewe. Hayo mengine yanaonihusu mwenyewe, achana nayo. Nitajua jinsi gani nayasebenza.
Basi sawa. Vipi chooni? Kuna maji?
Kwani unaona huku ushuani kwamba kila kitu ukute huko huko? Toka hapo nje mkono wa kushoto kuna ndoo pale. Kopo lile pale nenda. Ila tu tahadhari. Kile choo chetu kimejaa. Kwa hiyo kama unaweza kujisaidia kwa kuchumpa, sawa. Yaani maana yangu unakata gogo, unasogea pembeni. Sawa, ili vile vimaji maji visikurukie.
Oh, sawa. Si mtapata na magonjwa ya mlipuko?
Wewe toka ukaege na mie ushawahi kuona nalipuka? Eh? Au ushawahi kusikia mimi na UTI? Hebu nendaga bwana kule, kila kitu taimingi. Choo chako chenyewe kile kipo kama cha hospitali, afu leo hii unaletea mimi mashauzi nyumbani kwangu. Ha!
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka.
Usiponiambia ukweli ninakuua. Yule ni mamangu mzazi na nina uchungu naye, umenisikia?
Ila kuwa naye makini.
Kwa nini?
Lakini baba, kwa nini unajipa tabu kiasi hicho?
Pale kwenu kuna kitu gani ambacho kila ikifika usiku wa manane mara nyingi huwa naisikia sauti ya migugunia?
Hebu mwache kwanza. Shida nini? Somba somba, mwache kwanza baba.
Sasa leo utaniambia mamangu yuko wapi? Mamangu yuko wapi?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku